Ambao unasafirishwa kwa kutumia neva. Kuna mfumo ambao unasafirisha taarifa kwa kutumia homoni, unaitwa endocrine. Wenyewe ni homoni. Kwa hiyo wenyewe tunasema sasa ile tezi kuu inaitwa pituitary gland, yenyewe inatengeneza homoni nyingi sana mwilini. Ndipo mimi nimekuja kwenye homoni ya kusema, yaani zote tunaposema mtu ana kisukari, insulin, homoni ya insulin inafeli, zote hizo zinatoka. Unaposema sukari imeshuka mwilini halafu haipandishwi, kuna homoni inaitwa glucagon. Glucagon imefeli. Kazi ya ile homoni inatakiwa iende kwenye ini ikachukue chakula ibadilike kuwa glucose ili iongeze sukari mwilini kwenye damu. Zote hizo ni homoni. Sasa tunakuja kwenye homoni ambazo, moja, kwa mwanamke sasa kuna homoni inayotengeneza mayai, yanayokufanya wewe uingie kwenye siku zako. Yai linapokuwa limekomaa linakaa masaa 36 mpaka 48, linapasuka. Likipasuka wewe unaingia kwenye siku zako, kwa sababu yai linakuwa limepasuka. Ndio unasikia kwenye period. Sasa kuna homoni ambazo huwa lazima zitengenezwe kuona mayai. Unakuta mtu anaweza kaenda kwenye siku zake alafu zikawa nyingi sana. Sasa mtu anasema anaenda siku nyingi. Wewe unafikiri ukomo wa siku za period za mtoto ni 3, 4, 3, 4. Mabonge bonge sana. Haini uliokuta. Sasa ukianza tu kwamba mtu anaenda labda siku 5, 6, 7, unasema hapo lazima huyu je, kwa nini uingie period siku 7? Na tatizo ni iko kwenye nini? Ukiona unaingia period siku moja, mbili, imekatika, ujue una tatizo. Sasa kusema, "Ah, unajua mimi nilikuwa na period, kumbe kumbe ndio insulin." Ujue nyumbani kukaa, yaani maanake umeanza leo. Ukiamka tu kesho imekatika, kwa sababu ya Unakuta mtu haingii kwenye siku zake, wala fikiri ni utafurahia kwamba mimi siingii kwenye siku zangu. Ukishaenda hospitali wanapima nini? Ndio maana mtu anapoenda kupima sukari wanapima homoni ambayo ina convert, inabadilisha glucose inakuwa sukari. Ndio wanasema wewe homoni yako ya insulin inafeli. Ndipo sasa hospitali huyu mtoto wa kike huyo anatengeneza kitu mwilini kinaitwa sex hormone. Mwanaume naye ana kitu kinaitwa sex hormone. Yaani zile homoni ziko special kwa ajili ya wenyewe zinakuja kwa wanaume ambao zimeshafika. Sasa huyu mwanaume nje ya sex hormone, Ya kudeti, sawa, atakuwa anachukua damu. Kesho ukiwa na mahusiano na huyu mwanaume mkiachana, inabidi mwachane na mtu mwingine, damu sio ile ile, tofauti, utachukua damu nyingine, mnaenda wewe, mnakuja labda kumanyaga na message labda sijui nini amegeuza, inaonekana mwingi sana, inabidi mwachane. Unakuja tena kuanzisha na mwingine, unaanzisha damu nyingine. Umeanzisha mahusiano, yaani.